Yes, ebana, kama nilivyotoka kuambia nimetoka nje ya ofisi ya rais ya CBE, chuo cha elimu ya biashara cha wajanja wanasema hivyo, na Chino Wanaman kama anavyokuambia na timu yake yote wako ndani humu, na sasa hivi muda si mfupi watakuwa na walkathon ambao watatoka hapa kwa ajili ya kuzunguka maeneo mbalimbali ya CBE.
Kwa majina ni Chino Wanaman, Poshi Wanaman, Bwai Wanaman, Papi Wanaman. Nilikuwa nikipata simu nyingi, message nyingi kuanzia Instagram, wapi wapi, wakiwa wanauliza ango, kweli kesho utakuwepo Chino, kesho utakuwepo wewe CB, kesho utakuwepo? Nikamwambia ya, kesho tupo. Na baada ya kuwa na mashaka kuona kwa nini watu wanauliza sana, ikabidi tuseme jamani, hebu twende tukatembelee kabisa ili watu wajue kwamba tuko salama sasa hivi na kesho tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kesho, na kesho tutakuwepo.
Bana, tunafahamu kwamba umetoka kupoteza mtu muhimu sana kwenye familia, na ndio maana ilikuwa kuna attention fulani, watu wa kidogo kama wanaona kuna mashaka fulani hivi. Lakini tunataka tufahamu pia likoje na limepitaje, kwa sababu Watanzania pia wanatamani kufahamu, kujua kwamba hali ilikuwaje na timu nyingine, je, kama kuna mtu alipata majeraha au kuna kitu gani tena ambacho kinaendelea?
Watu waliopata majeraha wapo ni watatu ambao wamevunjika miguu na mwanetu kama hivyo ametangulia. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambao tumepona, tuko kama tulikuwa watatu hivi, wote nao tuko salama kabisa, ambao tukuvunjika mguu wala kupata jeraha lolote, zaidi tu ya kupasuka pasuka tu baadhi ya sehemu ambazo tuzishakuwa clear sasa hivi. So wapo watu ambao walivunjika na mwanetu kama hivyo, wanaendelea na matibabu, lakini bahati nzuri wakina Poshi hiyo siku hatukuwa nao pamoja katika hiyo safari, wakina Bwai, Papi, japokuwa walitakiwa wawepo. So naamini ilikuwa ni mipango ya Mungu tu, wao kubaki huku na sisi kwenda, na mimi kunitoa salama na baadhi ya watu wengine kutoka salama. So tuko salama. Bahati nzuri pia Dogo Noma naye waga mtu anapenda kupanda gari langu, lakini pia hakuwepo hiyo siku, yeye alikuwa gari la nyuma. Kwa hiyo hapo kabisa unajionea ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni Mwenyezi Mungu tu alikuwa na nia yake, sijui alifanyaje fanyaje akaiepusha, kwa sababu watu wote walikuwa na energy ya kuondoka. Wote walikuwa na energy ya kuondoka, tubaki tu. Lakini tukashangaa wameweza kuconfirm kubaki, sisi tumeondoka. So ni jambo jema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili pia, lakini pia tunayo amani kwa sababu tayari mama pia ambaye mamake mwanetu ameruhusu tuendelee na shughuli zetu ili tuendelee kusaidiana, kwa sababu maisha hayajaishia hapa, maisha yanaenda na sisi tunategemea kuishi kupitia kazi zetu ambazo ndo pesa yetu halali ambayo tunaipata, tunaweza kusurvive katika vitu vyetu. So kila kitu ni mipango ya Mungu na tumekubali ni mipango ya Mungu. Roho zetu zimefunguka, tunaendelea kumwombea ndugu yetu na huku tukiwa tunaendelea kupambana.
Ya, bana, anakisema hivyo kwamba apumzike kwa amani ndugu yetu, lakini zaidi sana shughuli bado zinaendelea. Na mimi nilikuwa nataka nifahamu, umalizie kwa kumalizia labda kwa mwana CBE anayekuangalia au kutoka chuo kingine chochote anayekuangalia. Bana, anataka kujua kuhusiana na hype ambayo itakuwepo kesho. Wewe unaweza kumwambia nini kwamba kuanzia sasa hivi ambaye amekosa tiketi au ambaye hajafika kuchukua tiketi yake, unamwambia nini kuhusiana na swala la kesho?
Itakuwa zaidi ya siku zote kwa sababu hapa tuna muda mrefu kidogo tulipumzika kutokana na matatizo. Na unajua mwili unapokuwa ukishapata ugonjwa kidogo unakuwa unapata muda sasa wa kutengemaa vizuri. Kwa hiyo tuko na energy, watu walishapumzika vizuri, watu tushaomboleza, tushakuwa sawa. Tuna hasira stage kwa sababu hata huko tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunaenda kufanya kazi ndio akatokea matatizo. Kwa hiyo bado tuna hasira ya kazi kutokuona kwamba da tuko tayari kufa tukiwa kazini. Ushanielewa si bro? Kwa hiyo tuna hasira na kesho tutafanya kitu kikubwa sana.
Ya, akimaliza hivyo Chino Wanaman kutoka chuo cha elimu ya biashara kwamba kesho itakuwa ni moto kwa sababu watu wana hasira na kazi, watu wana hasira na stage. Bana, njoo upate zaidi ya fedha yako. Chino Wanaman na timu nzima yote kama unavyoiona kwamba kesho kita happen na moto utakuwa juu. Basi zimesetiwa juu, utamani kukosa. Bana, nikimaliza hivyo naitwa Emmanuel Wilfred, hii ni Benciko. Yao.